Kwa sasa hivi kwa nyumbani Tanzania, kinachotazamwa ama kinachozungumzwa sana ni mchezo wa Young Africans. Baraka Mpenja na kauli yake moja anakuambia usimkatie mtu tamaa. Tamaa ilikuwa imeshakatwa hivyo dhidi ya TP Mazembe, alama moja ikapatikana, ikawa ni turning point mpya kabisa. Zikaja zikapatikana alama nyingine tatu, lakini tunaziendea alama nyingine tatu za muhimu ambazo bila shaka kwa yoyote mwenye akili zake timamu anafahamu kwamba zikipatikana hizi tatu, MC Alger atakuwa na wakati mgumu sana pale pale Dar es Salaam atakapokuja dimba la Benjamin Mkapa kukipiga dhidi ya wananchi.
Kwanza kuna sababu mechi yetu kuwa inatajwa sana, inazungumzwa sana, ni Champions League brother. Yeah, hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika, miongoni not miongoni, ni shindano bora na la juu zaidi barani Afrika. Kwa hiyo hakuna namna watu wakajadili mechi nyingine za mashindano madogo madogo wakati mechi ya Champions League iko pale. You're talking about Young Africans and Al Hilal Omdurman, timu kubwa zenye profile kubwa barani Afrika. You're not talking about team zenye majina kama katuni hivi, sijui Johnny Bravo. You're talking about Al Hilal Omdurman, you are talking about Young African Sports Club, high profile club. Lakini kwenye swala la result kwamba watu wanatafuta result, nafikiri watu wengi sana labda hawana experience na Champions League. Champions League is not over until hesabu zako zinakuwa zimekwisha. Kama hesabu zako ziko sawa, you are in. Hautakiwi kukata tamaa. Sisi last season tunafuzu tukiwa na mechi moja mkononi, baada ya mechi tatu za kwanza na pointi mbili. Ingekuwa ni kukata tamaa, tungekata tamaa last season. Tulianza tukapigwa tatu na Belouizdad, tukatoka sare nyumbani na Al Ahly, tukatoka sare away na Medeama. Lakini shilingi ilivyogeuka, tukashinda mechi mbili tu, tukawa tumesha qualify kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo this time around ukiangalia shilingi imeshindwa kujirudia kama last season, sababu msimu huu tumekuwa na pointi moja, tumekuwa na pointi mbili last season. Kwa hiyo maana yake difference ni pointi moja. Kwa hiyo pointi moja tulivyoingia kwenye mzunguko wa pili, sisi kama Young Africans ambao tulipitia safari ile ya msimu uliopita, hatukuwa tumekata matumaini. Tulikuwa tunajua kwamba this is Champions League na hesabu za hapa zinachezwa kikubwa, atakaye slip kidogo tu anaweza kutoka. Kwa hiyo ukiangalia kundi letu, ukizungumza kwenye mahesabu, you are talking about Young Africans kuwa na chances pia za kumaliza ili kundi akiwa kinara. That's possible. Huyu Al Hilal Omdurman amesha qualify kwenye zile timu mbili, ana pointi 10, lakini bado hajakuwa na guarantee ya kuongoza kundi.
Akiwa na pointi 10.
Kwa hiyo ukienda kwenye uzoefu wa Champions League, you are talking about hesabu pointi za huu zinakuaje, huu zinakuaje. Sisi tunaweza kumaliza pia tukiwa kinara wa hili kundi. Kwa hiyo sisi tuna
Ugumu unakuja wapi kuhusiana na hilo la kumaliza kinara? Kwa sababu hata Al Hilal nao pia, Al Hilal pia wanachokitazama wao pia ni kumaliza katika nafasi ya kwanza ili waweze kukutana na inamaliza nafasi ya pili katika makundi mengine.
hakuna ugumu wote, hakuna ugumu wote Sheikh. Ndio anasema hakuna ugumu wote. We have to fight kwenye pitch. Hakuna ugumu. Tunacheza na Al Hilal Omdurman kesho, we have to fight tupate point. Hakuna ugumu. Ni kwenda kupambana tu.
Umekuwa mara nyingi Ally Kamwe, umekuwa Ally Kamwe mara nyingi kuonyesha wachezaji wa Yanga klipu za wachezaji wa timu pinzani, aidha ni wasemaji ama ni watu wa upande wa pili, yale wanayozungumza kuelekea katika michezo yenu ili kuweza kuwapa hamasa wachezaji wa Young Africans kuelekea katika mchezo wa kesho.
Yeah.
Hili umeendelea na utaratibu wako wa kufanya hivyo?
Al Hilal Omdurman, bahati nzuri wao hawana kamdomo. Ziko timu zina mdomo mdomo, kwa hiyo ndio huwaga nachukua na share mafaili. Lakini ukiangalia Al Hilal hawana kamdomo. Wametulia, tutoka tumekuja hapa wametulia, hatujawasikia, hakuna heka heka yoyote. Na uzuri hapa Mauritania hapa kuna numbers kubwa ya watu wanaotoka Mali, kutoka Ivory Coast, wako hapa wanaishi. Kwa hiyo ziko chances pia na sisi tukawa na mashabiki wengi kwa sababu ya profile ya players ambao tuko nao. Kwa mfano Djigui Diarra anaweza kuconvince wa Mali wengi wakaja kumsupport, kina Stephane Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua. Kwa hiyo hapajakuwa na heka heka huu mji, wala hapajakuwa na heka heka ya kwenye mitandao kiasi cha kwamba tuanze kupeleka habari. Tunaamini Al Hilal Omdurman, na ndio tunachokia na ndio focus yetu. Haya maneno ambayo yanaandikwa sijui, kwanza sijui imekuwaje ripoti za Florent Ibenge anachokizungumza kinaandikwa sana Tanzania na watu ambao hawako Mauritania. Bora nyinyi Azam TV mmefika, mnaweza kuripoti uhalisia wa kinachotokea. Nimeona maneno mengi, sijui Ibenge kasema hata panga kikosi cha pili hivi. Who told you?
Kaongea wapi? Leo ndo mara ya kwanza kaenda kuzungumza kwenye press conference, na amesema kwamba mechi hii ni muhimu kwao kushinda kwa sababu wanataka players wao waendelee kuwapa furaha wa Sudani ambao wanawafuatilia huko kwao. Kwa hiyo bado mechi hii ina umuhimu kwa Al Hilal. Kwanza kwa sababu ya nafasi kwenye kundi, lakini la pili wanaamini wana mashabiki wengi ambao they deserve kuwa happy kwenye kila mchezo. Kwa hiyo sisi umuhimu huu ambao wametuonyesha ndio haujatutoa njiani. Yaani tujakuja hapa huyu amesha qualify sasa atatulegezea, so hakuna. Tumekuja hapa tukijua tutacheza na mtu ambaye anatafuta nafasi ya kuongoza kundi, hata kuja kilele mama pale. Kwa hiyo sisi masikio yetu, akili yetu, macho yetu ni kwenye 90 minutes pale kwenye pitch. Tukatoe jasho, tupambane, tupate matokeo mazuri, alafu turudi nyumbani tukamalizie mchezo wa mwisho.
Tumezoea kwa michezo mikubwa kama hii ambavyo inakuwa inachezwa, wachezaji kunakuwa kuna ahadi za hapa na pale zinakuwa zinatolewa. Vipi kwa kikosi cha wananchi, kuna ahadi yoyote kuelekea mchezo wa kesho?
Motisha ipo, yes, bonus ipo, na tuchukue fursa hii kwanza kipekee kabisa kumshukuru sana bosi wetu Ghalib Said Mohamed kwenye hizi mechi tatu hizi, kuanzia mechi ya Lubumbashi kuja mechi ya nyumbani Dar es Salaam dhidi ya TP Mazembe, zote mbili kuja kwenye mechi hii ameweka kibunda kikubwa sana, kibunda kikubwa sana.
Unaweza kututajia
Sio tu tamaduni yetu yani kutaja hizo bonus, lakini ni hela nyingi sana, ni hela nyingi ambayo inaonyesha Ghalib Said Mohamed anataka Young Africans ifike mahala. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na sisi kama club tunaendelea kumshukuru sana mdhamini na mfadhili wetu GSM kwa motisha aliyoitoa hususan kwenye mechi hii ya kesho. Ni motisha kubwa, na angalia mechi hiyo ikiisha, inshallah tumeshinda, bado tena kuna bonus nyingine ataiweka kwenye mechi ya nyumbani. Kwa hiyo kutoka Lubumbashi hizi mechi zote nne wachezaji wa Young Africans wanaogelea pesa, kwa sababu kila wakishinda pesa nyingi inatoka, kila wakishinda pesa nyingi inatoka. Na of course ndio maisha hayo ya Young Africans. Young Africans, we are talking about bosi ambaye ana mahaba na timu na anataka pia ile timu iende mbali. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwa motisha ambayo imetoka kutoka kwa GSM itatupa morali kubwa kuweza vizuri. Lakini kubwa zaidi ni wanachama Yanga wanavyosimama na timu yao. Wanajua kabisa kwamba hizi fedha zote zinazotolewa hizi, lakini mwisho wa siku wanatakiwa watoe maombi yao, watoe sala zao kwa ajili ya kuisupport timu ifanye vizuri.
neno lako ni lipi kwa wanayanga, ukikumbuka kwamba katika mchezo uliopita pale Dar es Salaam wakati TP Mazembe walipotangulia kuifunga Young Africans, mashabiki walipiga makofi kuonyesha kwamba bado wana imani na kikosi chao.
Walipiga makofi, yes. Mimi kwanza ukiniuliza kwenye hizi mechi mbili zilizobakia, zote ni ngumu, zote zina umuhimu wake, lakini ukiniwekea kwenye mzani, mechi ya Al Hilal Omdurman ni ya moto kweli kweli compare na mechi ya MC Alger. Mechi ya Al Hilal Omdurman ni mechi ngumu ambayo inatuhitaji tukapambane sana kwenye pitch kupata matokeo mazuri. Nazungumzia timu ambayo haijafungwa kwenye timu mbili nafikiri kwenye Champions League ambazo hazijafungwa msimu huu, Al Hilal Omdurman yupo. Unawaza kumfunga kwenye ardhi ambayo yeye amecheza mechi zake za nyumbani, haiwezi kuwa rahisi. Mechi ya mwisho dhidi ya MC Alger of course ni timu sumbufu na nini, lakini unapozungumza Dar es Salaam Benjamin Mkapa, wana Yanga tukijua kwamba hii ndio pumzi ya mwisho ya kutupeleka au kutoka, hiyo mechi hisia yake itakuwa tofauti. Fanya comparison na mechi hii.